Torosha hapo mume wangu anaondoka, anakaa siku mbili tatu, harudi nyumbani. Najua anaenda kufanya shughuli za kutafuta hela, kumbe unaenda kumfungia nyumbani kwako. Nishajua mchezo wenu. We dada, embu kuwa na heshima. Alafu unajua kwanza unaongea na nani au unabwatuka tu? Stori kwamba naongea na nani mimi hainihusu, wala sitaki kujua kwamba naongea na nani. Ondoka wewe, si kahaba tu, malaya, mwizi wa mwanaume wangu. Ondoka hapa, sitaki kujua kwamba naongea na nani. Wewe unataka umpeleke wapi mume wangu? Jafari, huyu mke wako mi naona ananipigia kelele tu, mi simuelewi. Naomba nitakupigia simu baadaye, tukutane pale pale kwa jana. Mkutane pale pale kwa jana wapi wewe bibi kizee? Nakwambia huyu Jafari leo hatoki hapa, hatoki hata hatua moja. We Jafari, huyu ndo mwanamke ambaye anakufanya uchanganyikiwe kabisa. Unaacha kurudi nyumbani, unaenda kulala nje ya ndoa. Kweli huyu mwanamke si bibi huyu, mama kabisa huyu, anakuchanganya vipi wewe mwanaume? Mke wangu, tutaenda kuzungumza vizuri nyumbani. Acha basi kunifokea mbele za watu. Sasa wewe heshima yako iko wapi? Mimi naweza nikaongea sehemu yoyote, usiniambie mbele za watu kwa sababu tayari ushanivunjia heshima. Yaani kweli Jafari, wewe yule mwanamke ndo anakubadilisha tabia. Yaani mimi siwezi kuamini. Na leo hamna kutoka hapa, hamna kutoka hata hatua moja. Tunatangulizana hadi nyumbani tukifunga hapa. Kwa hiyo Mpemba, una mpango gani kwanza? Maana mimi nataka nimpindue huyu mwanamke, nimiliki mimi hii nyumba kwa sababu mimi nimekupenda, alafu wewe unaonekana kabisa unanipenda mimi zaidi ya yeye. Ashura, wala usiwe na haraka, haya mambo hayahitaji hasira. Twende taratibu. Huyu mbona twampindua tu na weye, mimi nimekupenda. Nataka uwe mke wangu. Mimi nimekupenda weye kuliko huyu Aisha. Hata mimi nakupenda wewe baba, afu naona sipo huru jamani. Mimi mwenzako naona nachelewa kwa sababu nataka kuwa huru na wewe ni enjoy. Tuliza munkari ya Shula, mambo mazuri hayataki haraka. Huu mua utaula taratibu mpaka uishe. Binti mrembo weye. Huyu mcharuko karudi, nenda kamfungulie mlango. Hawa wajinga ambao wamejifungia kwa ndani, kulikoni? Wanafanya nini humo ndani? Vipi wewe, mbona macho yamekulegea hivyo? Ulikuwa unafanya nini na mume wangu? Aisha hajafanya lolote huyo mtoto wa watu, katulia tuli, hana dhambi huyo. Nilikuwa namwandalia chakula tu, wala hatujafanya lolote. Siku nikija kukukamata unafanya ujinga wowote na mume wangu, ndo nitakuonyesha rangi ya maji, kwamba maji yana rangi gani. We mwanaume, mi hapa naondoka, maisha hapa yamenishinda. Huyu mwanamke wako ana vituko sana humo ndani, nimechoka mimi kukaa hapa. Sasa mke wangu, mbona anakata tamaa mapema? Wewe koma naye huyu, ipo siku atachoka. Ile mimba aliyokuwa nayo ndio inamsumbua. Akishazaa huyu atatulia kimya. Hapana mwenzangu, maisha hapa yananishinda. Ni pazuri, lakini huyu mwanamke wako huyu ndo ananichanganya mimi akili. Siishi kwa amani, nitakonda mie. Usiondoke haraka mke wangu, mimi nitakutafutia sehemu nyingine nzuri utakaa mwenyewe. Hapa nitakutoa, akae huyu hapa peke yake na wewe nitakupeleka kwenye nyumba nyingine. Ehe, hapo sawa, nimekubali. Mume wangu, unajua mimi nakupenda sana wewe, na kila siku naumiza kichwa, nasugua akili ni jinsi gani nitakusaidia ufanikiwe kwenye haya maisha. Kwa hiyo usiniangushe. Sawa mke wangu, mimi nakuahidi hakuna jambo litakaloharibika. Mimi nitajitahidi kuwa mwelevu, mwema na mtulivu kwako. Sawa, najua tuliahidiana mambo mengi sana na tulikubaliana kwamba tutapendana hadi huyu mtoto atakapozaliwa. Sitaki mambo mengine yatokee hapa katikati. Sawa mke wangu, naomba uniamini, mimi nakupenda sana Mwahija. Mimi sidhani kama kuna haja ya kukwambia nakupenda wewe Moses. Hivi vitendo ninavyovifanya, namna ninavyokupambania wewe, silali usiku, nasugua akili, nikusaidieje mume wangu utoboe. Hiyo inatosha kabisa kwamba mimi nakupenda. Ni kweli, ni kweli kabisa mke wangu. Hivi vitendo unavyovifanya, mambo mazuri unayonifanyia yanaonyesha kabisa dhahiri kwamba wewe unanipenda. Ndio maana na mimi nataka niwe mtu mwema kwako, nikupende wewe tu.
Kwa ile hali niliyoiona leo sokoni, siwezi kukuachia hata distance moja saizi Jafari. Tutakuwa tunatembea hivi kila siku, tukienda sokoni pamoja, tukirudi pamoja. Siwezi kukuacha uende peke yako sokoni, wala urudi peke yako kutoka sokoni. Sitaki, nishaona kuna wanawake wanakuwinda wewe, wanataka waniibie mume wangu.
Sawa, lakini mke wangu, tutakuwa tunatembea hivi kila siku, kila siku tunaongozana hivi. Mimi nakuonea wewe huruma, hautachoka wewe. Ndio maana mara nyingi napenda ukae nyumbani upumzike mke wangu. Sitaki uhangaike, wewe ndo kipenzi changu, wale wengine mimi siwezi kutoka nao, nitawakataa tu.
We Jafari, usiniletee hoja zako za kitoto. Mimi kutembea hapa kutoka kule sokoni kwenda nyumbani hata mara 10 naweza nikatembea, sichoki. Kwa hiyo kuhusu kuchoka, wewe usihofu, mimi nitatembea tu. Siwezi kukuachia hata distance moja, nimekwambia. Wewe nishaona ni handsome boy, watu wanakutamani kweli kabisa. Siwezi kukuachia, sitaki.
Kama ndio hivyo ulivyoamua ni sawa, ngoja tutaendelea kutembea hivi kila siku, lakini mimi naona kabisa mke wangu utachoka. Alafu mimi napenda sana uwe unakaa pale nyumbani. Nyumbani sitaki kukae peke yake pale, kunatakiwa kuwe na mtu.
Sitaki kukaa nyumbani wewe, sitaki Jafari, usinilazimishe mimi kukaa nyumbani. Yaani nikikumbuka lile tukio la sokoni leo, damu yangu inachemka. Siwezi kukaa nyumbani tena.
Ni sawa tu Mwantumu mke wangu, mimi siwezi kukukatalia.
Na sasa hivi kuanzia leo safari zote za kwenda kuchukua mzigo mjini nitaenda mimi au tutaenda wote.